Awinja, uogopi mvua na umevaa color red?
Nataka kuona kama nitapigwa na radi ndio nipate uradi ili nikuwe mama mradi. Kwa sababu mama mradi alianguka.
Baba! Baba unachelewa. Baba unachelewa. Baba! Nani baba? Baba ange baba.
Ikibihiro gute habagasizi
Acha ingie ndani. Amen. Wacha ingie ndani. As. Guga.
garaha garaha mwanangu.
Tumefikia wapi?
Sasa huyu ndugu yako Imbiru amekubali atatoa sanduku, na huyu Muhonja wa Nairobi ametoa nguo, pesa za nguo. Priscilla ndio ametuchelewesha, yeye alipledge kutoa pesa ya chakula na mpaka saa hii hasikiki, hata hapatikani kwa simu, hajasikiki,
Priscilla alipledge pesa ya chakula ya matanga na mpaka sasa hii hajatoa.
hajasikika.
Haki anafanya tunakaaje kwa hii boma? Kwa sababu watu wa kushoma wanakuja hapa kuomboleza na sisi wanakosa hata ya chai hakuna. Yaani tunakaaje pa kwa hii boma? Kama kwa anataka kutuma pesa si angesema, wacha nimpikie simu atuambie vile anataka ndio sisi tujipange. Nini nisi anajaribu kutuweka? Hii ni aibu gani anatuletea hapa kwa boma? Eh?
Hello.
Nyelo, hello kitu gani? Hapana Priscilla, umetukosea heshima kabisa. Umetuletea aibu kwa boma. Eh? Waombolezaji wanakuja hapa hata hawana chakula ya kukula na ulipledge ukasema utatoa pesa ya chakula ya matanga.
Si nilitumia Kehere pesa?
Ai, ulimtumia pesa?
Eh, ako wapi?
Si ndio unamuona hapa?
Ebu uliza Kehere pesa nilimtumia iko wapi?
Kehede, Kehede.
Nilimtumia pesa.
Wewe, Priscilla anasema alikutumia pesa ya chakula ya matanga. Hapana. Priscilla amesema alikutumia pesa ya chakula ya matanga, iko wapi? Iko wapi pesa umetumiwa na Priscilla?
Sasa ai
Eh? Ai nini? Iko wapi hiyo pesa? Iko wapi?
ai.
Hapana, lete. Iko wapi hiyo pesa ya iko? Haki Priscilla amekunywa yote. Amekunywa pesa yote haki Priscilla. Please, hatuna time kabisa.
Situmi pesa ingine, Awinja, umesikia?
Watu wanakuja hapa hata hakuna kitu ya kukula, nitumie.
Situmi pesa ingine naye mchukua chakula huko kwa Kopia.
Kopia. Kopia ndio huyo boyfriend wako ule mpya yako na V8.
Kopia si boyfriend yangu. Kopia ni platform yenye unafanya shopping yako online at affordable prices.
Eh. Oh.
Unatumia watu wako mashinani for free na inachukua 2 to 4 days.
Oh, una order vitu online.
Wewe ni kwenda tu kuchukua mzigo yako
Oh, alafu naenda kuchukua kwa agent ya Kopia.
kwa agent hapo nyumbani.
Oh, hii area yetu tu.
Yes.
Aya, asante. Na wewe ukichukua pesa ya matanga ni laana. Kukula pesa ya matanga ni laana. Hey, mkimbia nyumbani mtachelewa kurudi shule. Nawaambia mama yako sijamuona kwa matanga. Ah, Baba Juliet. Mambo? Mnaendelea? Aki Mary, nyinyi hamjakuja hata matanga mwana. Na tunaendelea. Ndo nataka kuchukua burungo hapa kwa Kopia. Ah, halo. Ni huku. Ah, nimetumwa na mtoto wetu kutoka Nairobi. Ameniambia kuna mzigo nafaa kuchukua hapa kwa Kopia agent.
Anaitwa nani?
Wanamuita Priscilla ama Cecily Muhonja.
Cecily Muhonja. Cecilia Muhonja, mzigo yake ya
Imefika? Ah, hiyo ni mzuri sana. Yani ni rahisi hivi. Enyewe maisha imepatilika.
maisha
Kwa sababu ati alikuwa anaota huko online. Alafu mimi nakuja tu hapa kwa agent ya Kopia napata.
ya
Oh, ndio hii msiko? Ah, mzuri. Ai, yenyewe maisha imepatilika. Ah, mzuri. Ni confirm? Ah, mzuri. Ah, mzuri. Hey, na ni mingi aje? Ni kama alichua tu. Kwa sababu unajua kwetu tuko na matanga. Papangu alituacha, aliamua kwenda kuchimba mioko. Alisema this world is not for me. I can't. And then he left. Sasa anaenda 6 feet under. Lakini asante sana. Yaani maisha imepatilika hivyo.
kuwa tu maisha iko sawa na Kopia.
Hii imagine ni rahisi. Mambo ni starehe. Oh, aya sawa. Wewe wanakuita nani?
Thank Pauline.
Pauline.
Yes.
Aya, kurora neno.
Asante.
Hivi ni mkandi yetu kabisa.
Karibu.
Ayo.
Auntie, umeona hot pant yangu?
Eh?
Ateva.
Nakuuliza kama umeona hot pant yangu.
Oh, anauliza kama nimeona pandi yake moto.
Hizi pandi, siku hizi pandi zinapikwa.
Unajua wengine ni wapariti mpaka washinde wameziweka weka kwa moto.
Yesu.
Utaangalia hapo nyuma kwa pafu.
Okay, sawa.
Si ni ile aina huku iko na hapo katikati tu.
Eh.
Haya, unajua wamekuwa hapa sana hata kabla ya sikukuu.
Oh, cho pandi. Na shuku.
Ita wenzako waambie wakuja wasalimie Senje.
Sawa.
Sasa
Na wanakaa
wamekuwa wakubwa sana. Hawa sasa ni watoto wa ndugu yangu mkubwa.
Oh.
Sijui kama unamkumbuka ule mkubwa marehemu Watoto wa Joas sasa.
Joas.
Lakini si unajua wote wako na mama tofauti tofauti. Sasa huyu wanamuita Chini ya nyumbani.
Statius. Alibiza.
Huyu ni Alibita. Sasa huko Nairobi anafanyanga hii kazi ya Mua, hii kazi ya mwa.
Makeup mua.
Sasa hii kazi ni kama unaona hao mafundi wa nyumba wanapaka sasa ile wanapaka nyumba rangi. Sasa hawa wanachukua sura ya mtu. Unaweza kuwa unakaa kama nuku, wanakucha wanakutengeza sura. Ukitoka hapo unakaa msichana mrembo sana. Yaani wanahoma sura yako. Wanahoma sura yako. Bas, vile wanahoma nyumba. Unatoka hapo unakaa smart sana. Sasa huyu ndo mwa. Alafu aka kamsungu. Wakoranga kwa Rodenyi.
Rodenyi.
Huyu sasa ni Rodenyi. Kamsungu kenyewe. Mimi kwanza nakumbuka ile wakati kalizaliwa. Ungesema ni msungu kabisa.
Kalikuwa msungu
Kabisa. Rodenyi, uliniambia unafanyanga kazi gani huko Nairobi?
TikTok.
Digdog. O ile ya saa ya masaa. Sasa hii digdog kulingana na vile alinielezea ni kama kukatika kwa disco matanga. So la disco matanga unakatika, lakini sasa hiyo wanaweka huko kwa mtandao baranga WhatsApp na Facebook. Wanaweka huko. Unaona mpaka amemachi nywele na mdomo.
Kabisa.
Wadu wa digdog.
Kabisa, Facebook.
Sasa hiyo digdog founder wake anatoka tu hapa nyuma. Kwa hii machani ukiteremka ufuke mto upande.
Upande juu.
Anaitwa Nasenya. Asiat. Huyo ndio founder wa hii digdog. Alafu sasa huyu mtoto unaitwa nani? Mkoyani. Mkoyani unajua unamuona hivi lakini mtoto mdogo sana. Huyu hata hajafika 16, kijana mdogo sana. Uliniambia unafanya kazi gani Nairobi?
Forex.
Forex.
Crypto.
Crypto. Hii sasa hata mimi sielewingi, lakini kulingana na vile alinielezea. Unapata anaamka tu asubuhi. Hawa ni watu wanamkanga tu asubuhi, wanashtukia hao ni matajiri.
Wanaota, wanaota.
Hata waoti unashtukia tu hao ni matajiri. Unamuona ako na Mercedes Benz ya yellow leo, kesho unamuona na nyumba mpya, kesho kutwa unaona ameshikwa na polisi, hiyo kesho ingine mara ako na wanaume, siku ingine ako na wanawake. Ndio huyu wa crypto.
Ndio huyu. Na butambi bwene.
Gwene kabisa. Alafu sasa huyu wanamuita nani?
N'obulitu bwene.
Kinambuka.
Kinambuka.
Sasa Kinambuka huyu unamkumbuka? Sasa uliniambia unafanya kazi gani?
Traveling, traveling.
Traveling for loka. Kulingana na vile alinieleza loka iloka tawe mwana ikaflota.
Oloka yo mulyango no.
Sasa traveling for loka kulingana na vile alinielezea, aliniambia hiyo ni kazi kama unaona makanga shuka panda enda ruti. Sasa yeye ni kama wanachukuliwanga na wale watu wa tourist, tour.
Tourist.
Au sasa wanamchukua wanampeleka mahali anakaa kwa hoteli. Kazi yake ni kupika picha chakula, anaweka huko kwa Facebook, mitandao.
Picha. Anatuma.
Sasa yeye huyu mshahara yake si ya pesa. Huyu mshahara yake analipwa na chakula.
Na chakula.
Sasa tuseme amepika hiyo chakula picha, anaweka huko kwa mtandao, mshahara yake imeingia.
Picha.
Na hata ukimwangalia hii mwili unaona ni mshahara ni chakula.
Mwenyewe ni wa mshahara. Smart.
Hata ingie kwa hiyo hoteli anapika kitanda picha, analipwa na matandiko. Sasa mtu kama huyu unaona hahitaji hata mahali pa kuishi kwa sababu anatoka hapa ako Zanzibar, sijui ako Marisha, sijui ako wapi wapi.
Pesa. Wapi?
Yaani kazi yake ni idling, kusurura surura, Tanga tanga.
Surura, kutangatanga.
Huyu sasa ndio tanga tanga yenyewe.
Tanga mwenyewe.
Yaani yeye ni kuenda tu, ajuangi ni nini ingine.
Wacha hizo zingine.
Na ni kama inamwakika kabisa.
Na kweli.
Pole. Sasa huyu aka kanaitwa, unaitwa nani? Mbone kasichana karembo.
Karembo nesang'ali.
Unakaona? Mwili ndogo kama ya panya, kama ya watu wao kabisa.
Nisang'ali.
Ndio aka kasichana kabisa.
Kabisa. Pana.
Sasa huyu ananiambia unafanya kazi gani?
Content creator.
Content creator.
Creator.
Sasa hii kulingana na vile alinielezea, yasoma.
Msungu. Wasoma.
Kulingana na vile alinielezea, yeye hii kazi ni kama watu wa mchengo.
Asoma.
Unaona watu wa mchengo.
Oh.
Lakini sasa wanachenga huko kwa mtandao. Wanajenga huko kwa mtandao. Hiyo ndio wana create. Wanafanya kazi ya mjengo huyo.
Ya mchengo.
Mchengo.
Sasa wanafanya, wanabeba masimiti, mawe ya huko
Mawe
Kuweka
kwa
wanapeleka.
kujeti huko.
mtandao. Hawa ni watu wa mjengo.
Oh.
Hawa wote hii ni sampuli imetoka kwa corona.
Kasi, kasi.
Kama si corona hawa wote hata hakuna mtu angekuwa na kazi.
Oh, chusi, chusi.
Sasa yaba hawa sasa ndio Covid millionaires.
Huko ndio ilienda kabisa.
Haya bo.
Aya, mruti ndani mchesechese na simu.
Kula isenje.
Tusichana tusuri. Kuna kama huyo amejipepa pepa hivi. Unajua alipata watoto wawili akaachia mama yake. Wewe unasema nini? Angekuwa mtu mzuri hata angekuja na hao watoto hapo wajue reserve.
Tuwaone
Amewaacha kwa bwana yake huko. Kazi yake pia ni tanga tanga tu.
huko na yeye ako hapa tanga. Tanga.
Akifanya hii kazi ya mng'aa. Anasema wanampeleka Uganda kupaka ngotoa vindu.
Wapi na nawacha watoto mbaya sana, watoto wa siku hizi
Aki. Mbaya ni budamanu.
Budamanu kabisa bana bakalu.
Mumechaji hizo masimu zenyu. Harakisheni sipelekwe senda. Unajua ile wakati hawana masimu wanakuwa na stress, hata wakuli wanasirikiana.
Moto itaenda wawezi kalika.
Lakini sasa ingine nasikia kike.
Si unajua watoto wa saa hii wamezoea pap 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 hivyo.
Ndio hiyo. Kweli, ndio hiyo kazi. Mwana tuingie ndani ya mvua imetupata vibaya.
Twende mama.
We, tuingie. Watoto wangu. Mko sawa?
Kinga kinga.
Niharakishe boss. Harakisha.
Hatuchukui pesa customer.
Mchukue pesa ya Qatar.
Kuja, Nyamwala.
Ha?
Kuja, kuja, kuja.
Huyu ni yeye kweli?
Huyu ni Awinja.
Kweli?
Yeah.
Hatuchukui customer. Hatuchukui hapa.
Karibu.
Uliona ni kama hutarudi? Huyu ni wewe?
Hashtag Qatar 2022. Finally karibu kabisa.
Nasi niliona mpaka ukituonyesha video vile una dance na msungu.
Oh, nani? Mzungu wapende wasichana wa konde is a scam ni sisi.
Alikupatia love bite. Badala ya kukupatia madola amekupatia love bite.
Ati ndio kula chakula ya chumvi unamkumbuka. Mapenzi wewe.
Aki love you. Love you.
Karibu.
Nini imekurudisha?
Timu yangu ilifungwa.
Ilifungwa. Unajua kwa team Naivas hatufunguingwi.
Una
Eh?
kila Mkenya.
Hatufunguingwi.
Atufunguingi psh, psh.
Hatufunguingwi. Eh, team Naivas kila mtu ni mshindi.
Ni mshindi. Eh.
Sasa
Su nilipie hiyo yogurt.
nikulipie. Sema na nguvu niku south.
Shout.
Nikulipie 73 bob. Umeshindwa kulipa 73 bob. Si ulipe na point kama hauna pesa juu unakaa umedhoofika.
Oh, naweza kulipa na Naivas card.
Uko na kadi?
Yeah.
Eh, hata leta nikushikie utafute.
Oh, wacha nilipe na point.
Very nice.
Angalia. Wacha.
Cheki fala. Cheki fala.
Amekamna.
Amekaa mna
Subaru ya Mambani.
baru imejaa.